Wananchi. Kwani sahii unasikia nani huyu nani wa Secretary General wa KNUT anaitwa nani? Akelo no Oyo, huyu Oyo anataka walimu waajiriwe wa P1, unaona, na wana budget allocation yao. P1 hawajaajiriwa. Senior secondary school wanataka walimu hawajaajiriwa. JSS pia hawajapata walimu wa kutosha, hawajaajiriwa. So after hii budget allocation ya hii budget ya mwezi wa sita, walimu wataajiriwa, same to madaktari, same to ma nurses. So we need that money. So long as things work vizuri, sisi we don't care. Alafu kitu ya pili, kaitaka kuongelea kuhusu hiyo story ya Orengo na Raila. Orengo na Raila hapo, hao watu wako pamoja, unaona? Raila sahii ako na nyama kwa mdomo, hawezi ongea, unaona? Sasa kuna watu wa kina Orengo, Sifuna, those are just games they are playing. Ruto wanataka from outside to counter check the government. Raila cannot stand upright and call out the government ati inafanya vibaya ama vizuri. Is upon ukiona Sifuna anaongea ama Babu ama Orengo ama Nyong'o, hiyo ni Raila anaongea. They are just Raila for a moment ako na nyama kwa mdomo, huwezi ongea at the same time unakula, unaona? So hiyo story ya Orengo na Raila, they are sailing in the same boat. Na hiyo story ya billion 600 billion kukopeshwa from China, mimi naona itafanya kazi, itafanya kazi. Sasa hivi kusema tu kweli, unapata sio kwa ubaya, kama ulifanya education uta bear with me. Unapata Mount Kenya walimu wako 20, walimu wa P1 wako 2020, 2019 and below washachukuliwa wote. Sehemu zingine unapata mwalimu aligraduate 2009, P1 teacher bado ako nje. There are a lot of imbalance kwa hiyo docket ya education ya TSC. Sasa for us to absorb all these people at once, we need more funds. After hii budget allocation, acha Ruto akope pesa atuletee hao walimu wa P1 teachers wenye wali mwingine ako 45 years. Kuna time niliendanga kupeleka jamaa wangu interview ya TSC hii yenye ilipita, niona mama ako 52 years, 52 years bado ako nje, hajapata kazi ya TSC. Mtoto mwenye alifunza akiwa class 2 ashapata kazi ya TSC. Unaona, mtoto wake ni mwalimu wa TSC na yeye mwenyewe ako 45 years, mwingine 45 to 50 years hawajaajiriwa. Unaona, huyu jamaa called the lady called Nancy Macharia did a very bad job. Again, Central Kenya 2020 and below washachukuliwa wote. Some other parts of the country unapata mtu wa 29 bado ako nje, mtu wa 28 P1 teacher bado ako nje, mtu anaenda kuzeeka na hajapata mshahara mwezi moja. Unaona, mimi naona hii story yenye wakina Oyo wana push P1 teachers wote wachukuliwe, hata kama Ruto itachukua Ruto akope, acha akope, ajira hao walimu, hata kama wanafanya for one year waende retirement ni sawa, hata wafanye hiyo kazi. Jackson kuja haraka.
Uliza kama hii pesa Ruto ameendea China itanufaisha.